Kama mnavyofahamu au kwa wale wasiofahamu, Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu ni taasisi ya serikali chini ya Wizara ya Afya ambayo iliundwa rasmi kwa sheria ya Bunge namba 23 ya mwaka 1979 na kuanza kufanya kazi rasmi mwaka 1980. NIMR ilianzishwa baada ya serikali kubaini umuhimu wa kuwa na chombo kitakachofanya tafiti za afya zitakazosaidia kuboresha mifumo na teknolojia katika udhibiti wa magonjwa, kinga na tiba nchini na hatimaye kuzuia athari za kiafya zinazoweza kutokea katika jamii. Ndugu wanahabari, tangu mwaka 1982 NIMR imekuwa ikiratibu kongamano la kisayansi linalolenga kusambaza matokeo ya tafiti za afya zinazofanywa na watafiti wa NIMR na wadau wengine waliopo ndani na nje ya nchi yetu Tanzania. Nafurahi kueleza kwamba mafanikio makubwa yanayotokana na kuratibu makongamano haya yameleta chachu ya mwendelezo, na mwaka huu 2022 tunaratibu kongamano la 31. Kongamano hili la siku tatu linatarajiwa kuzinduliwa rasmi tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2022 na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere, Dar es Salaam. Uzoefu unadhihirisha kuwa kongamano hili na makongamano mengine yaliyoratibiwa au yanayoratibiwa na NIMR ni nyenzo muhimu ya kuibua na kubainisha maeneo muhimu ya afya yanayohitaji hatua za haraka za kitafiti zinazoleta mabadiliko ya sera, miongozo, mifumo ya tiba na utendaji kwa lengo la kuboresha afya ya jamii. Ndugu wanahabari, mada kuu ya kongamano hili ni ushiriki wa sekta mbalimbali katika afya, ajenda ya kuimarisha mifumo ya afya kufikia huduma ya afya kwa wote. Yaani kwa lugha ya Kiingereza, a multi-sectoral approach for health, an agenda for health system strengthening towards achieving universal health coverage. Tunapozungumzia huduma ya afya kwa wote, tunamaanisha wananchi wote waweze kufikiwa na huduma muhimu za afya zinazohusisha uelimishaji kuhusu afya bora, kinga, matibabu, utunzaji wa dawa na hatimaye uboreshaji wa maisha ya Mtanzania kwa ujumla. Kongamano hili linashirikisha wataalamu zaidi ya 300 kutoka katika taasisi mbalimbali za kitaifa nchini Tanzania na za kimataifa, wakiwemo watafiti, watunga sera, wakuu wa taasisi za serikali, wakurugenzi wa afya katika ngazi ya halmashauri, mashirika yasiyo ya kiserikali, wadau wa kitaifa na kimataifa wa maendeleo, wataalamu wa afya na washirika wetu wa utafiti ambao mara nyingi tunapenda kuwaita wafadhili. Jumla ya maandiko 260 ya kisayansi yanatarajiwa kuwasilishwa katika kongamano hili kupitia mada ndogondogo zitakazohusu magonjwa mbalimbali, vichocheo au visababishi vyake na ufanisi katika mfumo wa afya kwenye maeneo yafuatayo. Kwanza, magonjwa ambukizi yanayoibuka na yanayojitokeza upya baada ya kutokomezwa. Kwa lugha nyingine, emerging and re-emerging infectious diseases. Pili, tiba asili au traditional medicine. Tatu, usugu wa dawa katika tiba ya magonjwa na mifumo ya udhibiti wa magonjwa yakiwemo kifua kikuu na malaria kwa watu wazima na watoto. Nne, afya ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi au environmental health and climate change. Tano, magonjwa yasiyoambukiza au non-communicable diseases yakiwemo magonjwa sugu ya mapafu, kisukari, shinikizo la damu, saratani na mengineyo. Sita, changamoto za afya zitokanazo na janga la Uviko 19. Saba, lishe, afya ya mama, mtoto na vijana. Nane, magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele ambayo ni ya kitropiki au ya ukanda wa joto yakiwemo kichocho, usubi, matende na mabusha, minyoo tumbo na vikope. Na mwisho au namba 9, udhibiti na usimamizi wa tafiti za tiba. Ndugu wanahabari, sambamba na mijadala hiyo kwenye hayo maeneo 9 niliyoeleza, kongamano hili la 31 la kisayansi la NIMR pia litahusisha mkutano wa mradi wa ufuatiliaji wa ugonjwa wa malaria kwa kutumia mbinu za vinasaba au kwa lugha nyingine Molecular Surveillance of Malaria in Tanzania. Hivyo maendeleo na matokeo ya awali ya utafiti huu wa kufuatilia ugonjwa wa malaria kwa vinasaba yatawasilishwa kwenye kongamano hili la 31. Aidha, kongamano hili limeambatisha maonesho yanayolenga kutoa ufahamu zaidi juu ya kazi zinazofanywa na taasisi za afya, watoa huduma na wadau wengine nje ya sekta ya afya. Na baadhi ya wadau hao ni pamoja na mamlaka ya dawa TMDA, Chuo Kikuu cha Muhimbili MUHAS, benki ya NMB na wengine. Ni matarajio yetu kuwa baada ya kongamano hili NIMR tutawasilisha mapendekezo ya wadau mbalimbali, serikali kuu kupitia Wizara Mama au Wizara ya Afya, ili yafanyiwe kazi na hatimaye kuwezesha kuchangia katika kutatua changamoto zilizopo katika mfumo wa huduma ndani ya sekta ya afya. Ndugu wanahabari, kongamano hili la kisayansi la NIMR huwa lina utaratibu wa kutoa tuzo mbalimbali zinazolenga kuthamini mchango wa kazi za watafiti wachanga, watafiti waliobobea na wabunifu katika nyanja za afya ambao kwa njia moja au nyingine unaleta mchango mkubwa katika kuboresha sera na mifumo mbalimbali ya utendaji kazi katika sekta ya afya kitaifa na kimataifa. Katika kongamano la mwaka huu wa 2022, NIMR inatarajia kutoa tuzo 6 kwa washindi waliochaguliwa kwa vigezo vilivyotajwa hapo awali, ikiwa na maana yale makundi: watafiti wachanga, waliobobea, wabunifu na kadhalika. Tuzo hizi zitatolewa wakati wa ufunguzi siku ya kwanza tarehe 17 na nitazitaja. Tuzo ya kwanza ni tuzo ya mtafiti bora Wa afya kitaifa mwaka 2021 2022 au the National Best Health Scientist Award. Tuzo ya pili ni tuzo ya mtafiti aliyestaafu katika utumishi wa umma lakini bado anatoa mchango mkubwa katika utafiti wa afya. Hii tunaiita National Lifetime Achievement Award in Health Research. Tuzo ya tatu ni tuzo ya kitaifa ya ubunifu katika sekta ya afya au the National Health Innovation Award. Tuzo ya nne ni tuzo ya Dr. Maria Kamm kwa mtafiti bora wa kike, Dr. Maria Kamm Best Female Scientist Award. Tuzo ya tano ni tuzo ya mtafiti bora wa Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR au the NIMR Best Scientific Scientist Award. The NIMR Best Scientist Award. Na tuzo ya mwisho, tuzo ya sita, ni tuzo ya kumbukumbu ya Dr. Mwelesele Malecela. Dr. Mwelesele Malecela Memorial Award.
Geni kutoka Marekani, kutoka Ujerumani, kutoka Uganda, kutoka Norway na pia Uingereza. Lakini bado kuna wengine wanathibitisha kuwepo na wengine pia watashiriki kwa njia ya mtandao. Ninavyoelewa sasa hivi kidogo kwenye kusafiri kuna bado hali sio nzuri sana, kwa kuna wengine na pia tunatumia teknolojia hiyo, wengine watashiriki kupitia mtandao. Lakini kwa nchi za nje kwa sasa hivi ni hizo nchi sita ambazo wamethibitisha kushiriki. Asante.